Mtazamaji, je, wafahamu kwamba pombe ya busaa ni dawa ya maradhi fulani fulani kwa mifugo? Haya yanashuhudiwa huko Nakuru ambapo wafugaji wameamua kutumia pombe aina ya busaa ili kuweza kutibu maradhi ya miguu na midomo kwa mifugo wao. Wafugaji hao hata hivyo, viongozi katika eneo hilo sasa wanahofu kwamba kusambaa kwa busaa na matumizi yake kunaweza kukithiri mipaka na kukosa kudhibitiwa. Wafugaji hao wanalia hasara kutokana na ugonjwa huo hatari kwa ng'ombe wao na wanailaumu serikali ya kaunti ya Nakuru kwa kukosa kuchukua hatua mwafaka na za dharura ili kukabiliana na ugonjwa huo ambao wanadai kwamba utawaacha kuwa masikini hohehahe.
Tunaingiza kwa mdomo. Tunaanza kusugua. Tunaisugua, tunaisugua, tunaisugua. Na hiyo machicha.
Ng'ombe yangu ilikojoa damu siku mbili, ikarudi ikakata hiyo damu. Ukawa siku ya tatu nikaona imeanza kutoa pofu kwa mdomo na iamuki inalip inaenda ikiangukaga.
Sasa hii mang'ombe tulikuwa tunakamua ng'ombe ndio mategemeo yetu sisi wakulima wadogo ndogo. Sasa tunaona kama ikiendelea hivyo itaenda ikikuishaga ikikuishaga. Kwa sababu juzi ya jirani ilipatiwa na mleo na iliaga dunia. Kuna ng'ombe kadhaa zimeaga. Sasa sisi tunaona hizi tujaribu vile tunaweza kuitibu, tunajaribu kuitibu na hii pombe ya busaa na machicha yake na magandi. Hiyo sasa ndio kazi gumu kila asubuhi saa 6 jioni.
Na kaunti ambayo tuliwachagua, tuliwaona mara ya mwisho hapa wakati walikuwa wanatuomba kura. Hata maofisi yao tumejaribu kuingia, tunakatazwa hata kuingia ofisi zenyewe. Kuwakaribia sasa imekuwa ni shida, tumebaki na shida zetu mpaka tumeingia kwa wazee, wale wazee wa zamani kuwauliza ugonjwa huu zamani ulikuwa unaonekana, ndio wametuelezea mambo ya hii busaa. Hapa kwetu busaa hata hatujui kuipika, hatujui ni inatoka wapi. Sasa ni kung'eng'ana na kutumia mtu wa katikati ili atuonyeshe mahali tunaweza pata.
Ikiwa ya kwamba watapata ya busaa ndio itatibu ng'ombe zao, wengi utaona ya kwamba watarudia ile tabia ya zamani kuanza kujipikia, kwa sababu ukisikia na kwamba anaenda na shilingi 200 kwenda na kurudi, ataona ya kwamba ni afadhali apike yake ili atibu ng'ombe zake. Na utaona ya kwamba hili changamoto la kusema ya kwamba tunapigana na pombe haramu itakuwa sasa ni changamoto, kwa sababu nyumba hii wakipika kwa sababu ya ng'ombe zao wanakunywa, nyumba ile ikipika, utaona ya kwamba at the end of the day utaona ya kwamba area hii yote imejaa hiyo pombe haramu, na itakuwa challenge, na serikali haitaki hii pombe haramu.